Tunataka tujenge mkoa wa Njombe wenye wanawake wenye uchumi, wanawake wenye star. Mwanamke wa Njombe akizungumza, nchi inajua kwamba kuna mwanamke amezungumza. Sisi ndio ni wanawake wanaomiliki uchumi, wafanyabiashara wanaomiliki ardhi. Wanawake wa Njombe wanamiliki mashamba, wanafanya biashara, wanaheshimika. Sasa wewe mwanamke unaishi kwa umbea, unawafahamu kwamba wanawake unapiga nao umbea wana uchumi kuzidi? Tuandae semina za kuwafundisha wanawake vitu vya kufanya, vya kuzungumza mnapokutana ninyi wenyewe, na tubadilishe mtazamo. Lakini cha kutoka nacho hapa ni lazima twende tukabadilishe ajenda za kitchen party. Lazima unaozesha binti yako, usihangaike kutafuta tu kungwi kungwi. Tafuta, mwambie binti yangu, hata kama ni mfanyibiashara, mtafutie mfanyibiashara wa juu kidogo, mwanamke mwenzio, aje amwambie binti yangu, binti yetu, unapoenda kwenye hiyo nyumba mnaenda kujenga maisha, ili ndoa yako iwe na furaha, vyote vitakuwepo, lakini uchumi utaongeza furaha zaidi. Una biashara hii, una fursa hii, una fursa hii. Mwenzako bodaboda, wewe mama wa nyumbani, kila siku kwa tajiri anapika shilingi 8,000, akileta 2,000, ukitunza siku 10 ni 20,000. Kufungua genge la mandazi, kilo moja ya unga wa ngano 1,500, kilo ya sukari 3,000, baking powder 800, mafuta lita moja 2,800, fungu la mkaa 1,000. Tengeneza unga wa ngano, pika mandazi. Mwenzako analeta 2,000, anakuta nyumbani pia kuna 2,000 ya mandazi. Baada ya mwezi tengeneza chapati, amira shilingi 1,000, chumvi pakiti shilingi 500, mafuta lita moja shilingi 2,500, fungu la mkaa 500, chako kikangio cha chapati 5,000. Utakuwa umeisha dunuliza huku kwenye mandazi, umepata hela kununua kikangio cha chapati. Baada ya miezi miwili unauza chapati, unauza mandazi. Miezi mitatu anzisha genge, nunua kikangio cha vitumbua, nunua chenga, tengeneza vitumbua. Baada ya miezi mitatu ya ndoa unauza chapati, unauza vitumbua, unauza mandazi. Mme wako bodaboda analeta shilingi 2,000, akiiona ina mafanikio, kesho anajituma zaidi. Baada ya mwaka unachanga ya genge, anachanga ya mkataba kwenye bodaboda, mnanua bodaboda yenu kwenye familia, mnafanya kitu cheni kwamba mnawasaidia kina mama wajawazito kwenda kliniki, kina mama wajawazito kula vyakula vinavyomstahili mama mjamzito, na binti anayenyonyesha msaidie, mwambie bwana, ukichukua mahindi ukasaga na tetele ukaweka pilipili manga utatoa maziwa mazuri. Hawa wanyonyeshaji wa leo wanawake hata kifua kiumi, kwa sababu hana maziwa. Anajifungua leo hapo hapo anasema sitaki kula kwa sababu nitanenepa. Vizuri, anafunga tumbo vizuri, anakula vyakula vya kuhudumisha mwili wake ili atoe maziwa, na mfundishe umuhimu wa mama aliyejifungua kukaa na mtoto, mtoto apate joto lake. Hayo mkiyafanya mtakuwa mmewasaidia kina mama wa mkoa wa Njombe. Mkiyafanya hayo kwenye kitchen party mtakuwa mmewasaidia kina mama wa Njombe.
Tusiache roho mbaya, haijengi wakina mama. Umoja wetu ndio utakaotuvusha. Ukiona mtu hataki umoja, huyo ana roho yake isiyofaa. Tukwepe hizo roho ili tusonge mbele wakina mama.
Kweli kabisa.
Kufanya kazi kwa bidii. Kama wewe ni nesi, usije ukachoma sindano ukapitiliza ukaumiza watu. No, mpe tipeti mgonjwa, mchome sindano vizuri, eh? Toa huduma iliyo bora ili kesho mgonjwa aseme jamani, nimepona, nesi huyu alinisaidia. Mwalimu, acha kuchapa wanafunzi kupitiliza. Shida zako za nyumbani usiwamalizie wanafunzi wa watu. Wewe ni daktari, punguza kuchati ofisini, hudumia wagonjwa vizuri.
Tunaelewana wanadamu.
Daktari mwanamke.
Ndiyo.
Wewe ni mtendaji wa kata, acha majibu mabaya mabaya. Tupo wakuu wa wilaya tumetulia, hatuna mbambamba. Kwa nini wewe mtendaji wa kijiji uwe na majibu mabaya mwanamke? Toa huduma iliyo bora kwenye eneo lako la kazi ili uheshimishe wanamke wako.
Mama Na moyo wa huruma. Ndugu zangu akina mama, itoshe kusema akina mama ni jeshi kubwa jinsi ambavyo tulivyoumbwa, lakini sisi akina mama ni waaminifu na ni waadilifu katika jamii. Kwa hiyo tunafaa kuwa viongozi, na tumpongeze Mheshimiwa Rais ambapo anasisitiza ile sera ya 50-50. Wanawake tujitokeze kugombea nafasi za uongozi.
Kwanza kabisa tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kututengea muda wetu kama wanawake na kutupa nafasi zetu. Kwa mfano kama siku ya leo tunakumbushana mambo mengi sana. Mambo mengi sana katika mkoa wetu. Kuna shida ya lishe kwa watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo tumekumbushana namna ya kuwahudumia, namna ya kuwezesha uchumi katika kutokomeza hii lishe duni kwa familia zetu, kwa sababu wilaya yetu, mkoa wetu tuko busy sana na shughuli za kiuchumi hasa wanawake. Kwa hiyo tutenge muda kwa kuweza kusaidia hizi familia zetu ili ziweze kuwa na lishe bora.
Serikali za mitaa, lakini lengo kuu la chama chetu ni kusimamia haki na stahiki za wafanyakazi ambao ni wanachama wa chama cha TAWU. Na hususan upande wa wanawake, lengo kubwa la chama chetu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri katika maeneo yetu ya kufanyia kazi kwa wafanyakazi wanawake, lakini pia kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanawake wanapata elimu kuhusiana na mambo mbalimbali kama mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, pia kuwahamasisha waweze kujiendeleza kwenye masomo, waongeze elimu,